Simoni na Andrea nduguye wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Yesu akawaambia, "Njooni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu." Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele kidogo, akamwona Yakobo wa Zebedayo na Yohane nduguye, nao pia walikuwa chomboni wakizitengeneza nyavu zao. Mara akawaita, wakamwacha baba yao Zebedayo ndani ya chombo pamoja na watu wa mshahara, wakaenda wakamfuata. Neno la Bwana.
Wapendwa wa taifa la Mungu, tunaendelea kumshukuru Mungu kwa zawadi Mtakatifu Paulo Daudi, padre ambaye ni msimamizi wa parokia yetu, na kwa msaada wake, lakini pia kwa familia. Na leo katika adhimisho hili tutapata watoto wapya watazaliwa 12 kati yetu kutoka kwenye familia za jumuiya zetu. Basi tuzidi kuimarika katika imani kwa maombezi ya Mtakatifu Paulo wa Msalaba. Kwa namna ya pekee basi leo ametualika sisi sote kushajiia wito mbalimbali ambao Mungu ametupatia katika maisha yetu. Tunaona katika somo la kwanza wito wa Daudi aliyekuwa mtoto wa mwisho, ambaye alidharauliwa na wote, lakini pia Mungu alimuita akawa mfalme. Licha ya udogo wake, alikuwa mwanamuziki na alikuwa hodari katika vita. Bila shaka Mfalme Sauli angefurahia kulindwa naye, lakini tunajua matokeo yake. Alipomshinda Goliati, adui mkubwa wa taifa lao, basi Mfalme Sauli alimwonea wivu na akataka kumuua. Hata alipopelekwa mbele ya Samueli, wazazi wake walipoona amewatoa wale ndugu sita wote, hakuna aliyechaguliwa, walisema kamebaki kamoja tu kanachunga kondoo. Tunaambiwa Mungu haangalii kama binadamu angaliavyo. Mwanadamu anaangalia sura ya nje, lakini Mungu anaangalia moyo. Na ndivyo tulivyo sisi sote, licha ya kasoro zetu, licha ya udhaifu wetu, licha ya sura, makabila, bado Mungu amempenda kila mmoja wetu kwa kutuumba sisi sote kwa sura na mfano wake. Ndivyo tulivyo. Na tukidumu katika imani hiyo, bila shaka tutaishi kwa amani, kwa upendo, ushirikiano na furaha. Na ndicho kinachotakiwa kutuongoza katika imani, katika jumuiya, katika familia zetu. Na tunaona Daudi alipotiwa mafuta na Samueli tu, tangu saa ile basi Roho wa Bwana alimuingia kwa nguvu, basi akawa akatekeleza majukumu yake kwa ufanisi mkubwa. Ndivyo tunapopokea wito wetu kwa imani, kwa moyo wa unyenyekevu, Roho wa Mungu anatuongoza. Wapendwa, katika sehemu ya Injili ya leo pia tunaona jinsi gani Yesu katika utume wake na ujumbe wake basi anawaita wavuvi, bali kuongozwa naye, tukitaka kweli kufanikiwa katika maisha yetu. Na ndio maana tuna miito mbalimbali. Katika somo la pili umesikia ameweka wengine kuwa mitume, wengine wachungaji, wengine walimu, wengine waeneza Injili, wafafanuzi na vipawa na karama mbalimbali. Lengo ni kujenga huu mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo sio kiungo kimoja, ni vingi kama vilivyo sisi. Hivyo Mungu anavyomjalia kila mmoja wetu kipaji na karama ili kujenga huu mwili wa Kristo. Kwa maana kwa mfano wakati mwingine kama mwili wote ungelikuwa ni sikio tu, kuona kungekuwa wapi? Kama mwili wote ungekuwa basi ni jicho, kusikia kungelikuwa wapi? Tuko watu sura mbalimbali, vipaji mbalimbali, lakini lengo ni kujenga huo mwili wa Kristo. Na ndio maana hata mwanadamu mwili wake kiungo kimoja kinapoharibika anabadilishwa na kitu anakuwa mlemavu. Ndivyo inavyotokea katika maisha, iwe kwenye familia, iwe kwenye jumuiya, iwe kwenye kanisa. Wengine wanapokiuka kutotimiza wajibu wao kwa wakati, kanisa linaathirika, kanisa linapata mapigo, kanisa linapata mashida. Na wako wengine ambao kweli kuto kukataa uovu, wanashikilia maovu, basi wanakuwa mwiba unaowachoma na kuliharibu kanisa, jumuiya na familia. Sisi leo kwa namna ya pekee katika sherehe hii ya somo wetu Mtume Paulo wa Msalaba, aliyekuwa padre, aliyepakwa mafuta ajili ya uchungaji, alijitoa sana katika kuhudumia. Tumesikia alianzisha mashirika mawili la mapadri na watawa. Tunaona jinsi gani sisi hawa makuhani wapakwa mafuta kweli Roho wa Mungu anawafikia na kuwaongoza kwa Mungu. Watawa wanapojifunga na nadhiri zao, Mungu anawajalia baraka za kuishi nadhiri zao kadiri ya mwanzilishi wao. Ndio maana tunaona jinsi gani watu wanapopokea sakramenti ya ndoa takatifu wanajaliwa neema na kuingia katika mpango wa Mungu wa kuleta watu duniani, na wanafanikiwa kuishi maisha hayo ya upendo, umoja, uaminifu na ushirikiano.
Mwenyewe Martha kwa kujimimina, wanasema Manase. Tunaalikwa sote kutambua kwamba mateso hayako mbali, mateso yako ndani yetu, katika familia zetu, pale tunapoishi kwenye familia zetu. Na Yesu kusulubiwa ni mahali mahali tunapoishi, na anaishi.
Ndugu zangu wazazi na wasimamizi, watoto leo walete watapata uzima mpya utokao katika mapendo ya Mungu kwa maji na Roho Mtakatifu. Kwa sakramenti takatifu ya ubatizo. Basi ninyi jitahidini kuwalea vyema kusudi uzima ule wa Mungu usitoweke, bali uweze kukua ndani yao siku kwa siku. Basi iwapo kwa imani mko tayari kupokea wajibu huo, mjibidi kuungana ubatizo wenu ninyi wenyewe kama mimi wote kadri ya imani na kuungama imani katika Yesu Kristo. Hiyo ndiyo imani ya kanisa wanapobatizwa watoto. Je, mnamkataa Shetani na mambo yake yote? Mnaapa ahadi zake zote? Je, mnasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na dunia? Mnasadiki kwa Yesu Kristo mwanawe wa pekee, Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akafufuka katika wafu, akaketi kuume kwa Baba.
Yeye akufanye sisi kuwa sadaka iliyo ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, Baba Mtakatifu pamoja na Bikira Maria mwenyeji na mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake aliyemridhia, Mtakatifu Pierre Kardinali mteule wako mwenyewe, na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Paulo wa Msalaba na
Ulidhihirisha kwa njia ya Mtakatifu wa Msalaba kwa njia ya Mtakatifu Paulo, tunakuomba ujalie wote wako sisi kuabudu na sadaka hii tuandamane na sisi kwa uaminifu na tufanye kazi katika kanisa kwa ajili ya wokovu wa watu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Wake na wa kiume, wapendwa sana wanakwaya wetu shirikishi wa Kanisa Kuu, wapendwa watoto wa Kipapa, wapendwa sana Wakristo wapya waliobatizwa leo, wapendwa wanajumuiya wote, Mungu ni mwema na kila wakati. Tumshangilie Mungu kwa makofi mengi. Hakika leo ni sherehe kubwa katika parokia yetu. Tuongeze makofi mengine kwa ajili ya Mtakatifu Paulo wa Msalaba. Waheshimiwa mapadre, katika parokia yetu tuna kanda 12 zenye jumuiya 52. Nipende kutambua kanda ya Amri ya Mitume mwendo kasi, naomba wasimame na tuwashangilie. Amri ya Mitume. Napenda kuitambua kanda ya pili ya Mtakatifu Teresa wa Kalkuta Chinyoyo. Hii ina jumuiya 5, napenda pia tuwatambue na tuwashangilie. Kanda ya tatu napenda kuitambua kanda ya Mtakatifu Mary Mkuu. Hii kanda ina jumuiya 8, naomba wasimame na tuwashangilie. Mary Joy Mkuu. Basi wapendwa, hizo ni kanda 12 zinazotengeneza idadi ya jumuiya 12 za Mtakatifu Paulo wa Msalaba. Baada ya kusema hayo, naomba nimwalike makamu mwenyekiti kwa ajili ya salamu za sikukuu. Karibu mwenyekiti.
Ya misa hii takatifu ambayo imeongozwa na Padre Simon Swaga, watawa wetu wote ambao mko katika misa hii takatifu, wanakwaya na waamini wote kwa ujumla wake. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa niaba ya kamati tendaji ya parokia Mtakatifu Paulo wa Msalaba, nichukue nafasi hii ya kuweza kuwashukuruni nyote kwa pamoja kwa ushirikiano huu mkubwa ambao mmeuonyesha katika parokia yetu ya kuandaa na kuweza kusali kwa kumshukuru Mungu kwa msimamizi wa parokia yetu ya Mtakatifu Paulo wa Msalaba. Na tumeweza kupata historia ya Paulo wa Msalaba, jinsi ambavyo wito wake ulianza na mpaka akafikia daraja la uaskofu na hatimaye kuwa mtakatifu. Yale ambayo tumeambiwa kwa uchache ni vizuri tukayaiga, hasa kumpenda Mungu, kumtumikia Mungu kwa moyo wetu wote bila kujibakiza, na kuweza kuwasaidia wahitaji katika mahitaji yao mbalimbali, kama ambavyo tuliona jinsi Mtakatifu Paulo wa Msalaba kabla ya kuwa padre alienda kukaa na